Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika channel yako pendwa, mahali tunapoongelea kuhusiana na masuala ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwanza tunaangalia hapa uozo wa demokrasia, na hii bado ninaendelea kulia nayo kwa sababu demokrasia ni mifumo tuliyoletewa ili tuendelee kuuana sisi watu weusi, tuendelee kuwekeana visasi sisi watu weusi, tuendelee kuchukiana sisi watu weusi, kujenga chuki baina ya jamii moja ya watu ambao ni watu wa moja. Sisi wote ni watu weusi, ni wa Afrika. Leo hii kwa sababu tu ya kitu kinaitwa demokrasia na kile ambacho wazungu wamekuja kugawa ili bara la Afrika na mambo mengine yanayoendelea. Kwa sababu hiyo, leo hii mtu mweusi eti hawezi kutoka Tanzania akaenda Afrika Kusini, lazima awe na passport. Hawezi akatoka Kenya akaenda Ivory Coast, lazima awe na passport. Hawezi akatoka Congo akaenda Rwanda, lazima awe na passport. Hii yote ni nini? Ni kwa sababu tu ya kitu ambacho wametuletea hawa watu ambao ni wakoloni, wakoloni wale wa kizungu, na mpaka leo hii bado kinaendelea, na hawa walioko sasa hivi, mabeberu walioko sasa hivi, bado hiki kitu bado kinaendelea. Leo nawezaje kuwa mgeni ndani ya Zimbabwe? Nawezaje kuwa mgeni ndani ya Guinea? Nawezaje kuwa mgeni ndani ya Nigeria wakati mimi ni mtu mweusi na hili bara ni la kwetu sisi wenyewe? Lakini wamefaulu sana kwa sababu wametugawa kwanza kwenye lugha, lugha kama lugha. Angalia, ukiangalia East Africa tu kwanza, ukiangalia tu East Africa peke yake, Tanzania tunaongea Kiswahili, Burundi wanaongea lugha ya Kifaransa. Sijui ukienda Kongo ndio usiseme, Kifaransa ndio kimejaa huko. Sijui ukienda Kenya sawa, angalau ni Kiswahili, lakini bado Kenya Kiswahili pia na Uganda, Kenya na Uganda Kiswahili kiwa kinachukuliwa kama ni cha watu wa maisha ya chini, yani wale askari. Lakini mtu ili uwe ni mtu mkubwa, uonekane kwenye jamii, uonekane katikati ya watu, lazima uongee Kiingereza. Hii ndiyo kitu ambacho walikuwa wametuingizia kwenye akili zetu. Wamepanga akili zetu zikapangika vizuri sana. Nikupe mfano mmoja ambao unautoaga siku zote kuwa kiroboto ana uwezo wa kuruka kutoka ardhini mpaka kule darini juu kabisa. Lakini kiroboto ukimchukua ukamweka kwenye glass, alafu ukaweka kifuniko juu ya ile glass, ataruka akigonga gonga ile glass. Mwisho wa siku akili yake itaprogram kuwa mwisho wangu ni hapo. Ukitoa kile kifuniko hawezi akaruka zaidi ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu ametengenezewa mazingira hayo. Lakini kitabu cha Petro wa pili, Biblia nasoma hapa, kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 13, anasema nami naona ni haki maadamu nipo mimi katika maskani hii kuwaamsha kwa kuwakumbusha. Hii ndio na mimi naichukua, nauchukua huu mstari kwamba na mimi naona ni haki maadamu nipo katika maskani hii ya ukuu wa Mwafrika, nami naona vema kuwaamsha kwa kuwakumbusha kuwa msisahau asili yenu ni ipi, msisahau ukuu wenu ni wa namna gani. Lakini tunaanza kufuatilia programming ya wazungu ambao wanatuprogram vibaya, eti kwa sababu nyinyi ni watu weusi, ninyi ni watu wabaya. Ndio maana utaona hata kuna picha zinachorwa, akichorwa shetani anachorwa mweusi, lakini akichorwa nini Mungu au Yesu anachorwa ni mtu mweupe. Hii yote ni walikuwa wanafanyaje? Walikuwa na program hii akili yetu ili iweze kukaa vizuri. Yani iweze kukaa vizuri kwa ajili yao wao, sio kwa ajili yetu sisi. Sisi kwetu huku ni mbaya, ni mpaka ujitambue ndio utaweza kuelewa. Kwa wameleta mifumo mingi, mifumo ya elimu, wameleta mifumo ya uongozi ambayo ndio naongelea hapa kuwa demokrasia ni uozo kwa bara la Afrika. Demokrasia ni uozo kwa bara la Afrika. Nitaanza kuongea hapa ili uweze kunielewa, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anauliza kama demokrasia mbaya, mbona Kenya wamepiga maendeleo? Lakini Kenya ni nchi ambayo ni wanasiasa ni wala rushwa, haujawahi kuona Kenya kama Kenya.
Okay, na kwingine kote. Yani ni Afrika yote kimsingi. Yani ni Afrika yote. Lakini huyu alichukulia mfano wa Kenya, alafu akachukulia mfano na wa Nigeria pia. Lakini Nigeria wanalia ni majanga tupu, yani kila kukicha. Mpaka juzi juzi hapa walikuwa wanasema inawezekana huyu Mohamed Buhari, yule rais wa Nigeria, inawezekana sio yeye. Maana yule aliyekuwepo ambaye ni Mohamed Buhari mwenyewe, yeye alikuwa ni mzalendo kweli kweli. Imekuwaje huyu mbona kama ni kibaraka? Huyu tunaona sio, huyu ni mtu wa kutengenezwa. Kuna mambo kama yalitokea mpaka wakawa wanajaribu kuangalia sikio la Mohamed Buhari yule original na huyu aliyeko Nigeria sasa hivi, ambapo wakawa wanajaribu kulinganisha, wasema huyu ni Msomali, sijui wamemchukua wapi, aende pale awe ndio kama ndo Mohamed Buhari mwenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu pameharibika hapo Nigeria. Na Mohamed Buhari sio kwamba ni huyu ni feki, no, ni yule yule, ila tu ni mtu amegeuzwa tayari, amegeuka tayari. Kwa nini? Kwa sababu tumeletewa mfumo wa uongozi ambao si mfumo wetu sisi watu weusi, sio mfumo wetu sisi wa Afrika. Sasa ninaanzia hapa kwamba demokrasia ndiyo imeua wazalendo wa kweli ndani ya Afrika. Ndio maana nikakusomea ule mstari kwamba maadamu mimi nipo katika maskani hii ya ukuu wa Mwafrika, nami naona vema kuwaamsha kwa kuwakumbusha msijisahaulishe asili yenu ni ya namna gani. Tulisema hapa, nimekuwa nikiongea hapa kuwa asili yetu sisi ya uongozi tuliokuwa tunaongozwa ulikuwa hiyo aina ya uongozi inaitwa Ubuntu, ndio aina ya uongozi ambayo tulikuwa tunaongozwa kwayo. Lakini demokrasia ilipoingia, demokrasia ndio imesababisha haya yote, maafa yote unayoyaona Afrika, kilichosababisha ni demokrasia. Baada ya demokrasia kuingia, ndipo hapa maafa yote yakaanza hapa. Kwa sababu demokrasia ya kweli sio kuwa na utitiri wa vyama vingi. Mkiwa na utitiri wa vyama vingi mnagawanyika automatic. Leo hii China wako kitu kimoja ni kwa sababu hawana vyama vingi vya siasa. China wana chama kimoja tu cha siasa. Leo hii Korea Kaskazini iko pamoja ni kwa sababu ya chama kimoja cha siasa. Okay, we acha kusikiliza hayo mambo ya nini ya hawa watu wa haki za binadamu, sijui watu wa hii nini ili shirika la fedha duniani IMF, lakini acha kusikiliza hawa watu sijui watu gani wanaosema Korea Kaskazini wananchi kule wanateseka na maisha. Je, ni lini wamewahi kukupa takwimu ya watu waliokufa na njaa Korea Kaskazini? Ni kwa sababu wanasema hivyo, ni kwa sababu mfumo wa Korea Kaskazini, kwa sababu Kim Jong Un, kwanza Kim Sang Il babake na Kim Jong Un alileta mfumo yani anatumia mfumo wa Chaju, Juche na Charip. Ndio maana kwenye huo mfumo wa Chaju, Juche na Charip uko nje na mifumo ya IMF na World Bank na Benki ya Dunia. Huu ni mfumo ambao ni wa kwake yeye mwenyewe. Hii tunajua kwamba Korea kama Korea yote hata kabla haijatengana kuwa Korea Kusini na Korea Kaskazini, hii ilikuwaga mshirika wake mkubwa ni USSR. Kwa sasa tunasema ni former USSR, ule umoja wa Kisoviet. Na ule umoja wa Kisoviet ulipoanguka, baada ya kuanguka hawa Korea wakawa Korea Kaskazini sasa wakawa na maisha magumu sana sana. Kwa hiyo wakaamua kuanzisha mfumo, huyu Kim Sang Il kuleta mfumo wa kuweza kujitegemea yeye na, yani nchi ya Korea kama Korea, ndo akaanzisha huo mfumo unaitwa Chaju, Juche na Charip. Ikiwa na maana teknolojia ni ya kwako, utakuwa na dini ya kwako, utakuwa na science ya kwako, utakuwa na maendeleo ya kwako. Ni mfumo usioingiliana na mfumo wowote wa mtu yeyote duniani. Na ndio maana utaona hata Korea Kaskazini hata kompyuta hawatumii hii Windows au ile Apple. Hata simu hawatumii hizi simu za Apple au hizi simu ambazo zinatumia nini Android. No, wao wana operating system ya kwao, OS ya kwao inaitwa Star X. Ndio wanayoitumia wao kule. Kwa nini? Ndio maana huo mfumo wa Chaju, Juche na Charip, kwa maana kwamba kila kitu wao wanajiendesha wao wenyewe. Lakini huku propaganda za dunia utaambiwa Korea Kaskazini ni maskini, wananchi wanateseka. Sasa masikini anatengeneza kombora linaloweza kusafiri kutoka bara moja kwenda bara lingine. Huyo ni maskini.
Nchi zetu hizi za Afrika ndo tunaambiwa ni maskini kweli? Hatuoni hata nchi ambayo tukaambiwa ni maskini ambayo imekuja hata na ubunifu basi hata wa gari basi kutengeneza. Lakini Korea Kaskazini wana magari ya kwao, wanatengeneza magari ya kwao, wanatengeneza silaha za kwao, wana teknolojia ya kwao, nyumba wanatengeneza wajuavyo wao na kila kitu. Lakini leo hii utaambiwa ile Korea Kaskazini ni maskini, ni kwa sababu mifumo yao haiingiliani na mfumo wa IMF, haiingiliani na mfumo wa World Bank. Ndio maana unaambiwa hivyo. Kwa hiyo sasa nije hapa kuwa demokrasia ilipoingia Afrika ndipo ilipoanza sasa kuua wazalendo ndani ya Afrika. Sasa nianzie hapa kwa Gaddafi kama Gaddafi, kwa sababu huyu ndo alikuwa na dhamira ya kuitoa Afrika kwenye mikono ya wanyang'anyi hawa, mabeberu, majambazi wa kizungu hawa, ambao wao huwa wanakuja kwa ajili ya kuiba huku. Kwa alikuwa na mpango huo wa kutaka kuitoa Afrika kwenye hiyo mikono ambayo si mikono salama. Kwa hiyo akataka tuanzishe mfumo wetu wa kujitegemea sisi, kwa sababu yeye ndani ya Libya tayari alikuwa ameshaweza, kwa sababu demokrasia ya kweli ulete maendeleo kwa wananchi wako, demokrasia ya kweli uwajali wananchi wako. Lakini wale wananchi wao wakawa wameshiba yale mema, wamelewa yale mema. Okay, labda kwa mtu asiyejua ni kwamba 2007 kama sikosei, ili shirika la Human Watch waliwahi kusema, wakatoa takwimu kuwa wananchi wa Libya wanaishi maisha bora sana kuliko nchi 14 za bara la Ulaya. Na haya maisha waliokuwa wanaishi ni kwamba kutokea chekechea mpaka chuo kikuu elimu ilikuwa ni bure. Bure kabisa, haulipi chochote. Ambapo sasa tunakuja kukutana tena na mzalendo ambaye sasa hivi ameondoka, ni Magufuli. Ndani ya Tanzania aliweka elimu bure kutokea chekechea mpaka form 4. Lakini kule kwa Gaddafi kwake ilikuwa ni kutokea chekechea mpaka chuo kikuu. Na wananchi walikuwa wana yani maana ile nchi ilikuwa tajiri kwa mafuta, gesi hivyo. Kwa hiyo katika kila lita moja ya mafuta asilimia 0.14 ilikuwa inaingia mifukoni kwa wananchi. Naomba unielewe vizuri zaidi. Sio kutoa mifukoni kwa wananchi tena. Kwa sababu through ile through resources ambazo zinapatikana Libya. Kwa hiyo asilimia 0.14 ilikuwa inaingia mifukoni kwa wananchi. Lakini pia Gaddafi alipoingia pale, unajua alimpindua yule mfalme alikuwa anaitwa Idris wa pili nadhani, ambaye alikuwa ni kibaraka wa Faransa yule, na akaanzisha huko nini mikataba ya hovyo hovyo, na ili shirika la BP la mafuta na lenyewe likawa liko kule, alafu hakuna kitu kinachoendelea. Lakini Gaddafi alipoingia ndo alimpindua huyu mfalme wa pili, akaanza yeye. Kwa haya yote akaanzisha kitu inaitwa Green Revolution, yani kilimo. Na kilimo, mtu yeyote anayetaka kulima alikuwa anasapotiwa na kupewa pembejeo za kilimo bure na serikali. Kwa nini? Alikuwa anataka wananchi wake waweze kufaidika na rasilimali za Libya. Na alichokuwa anakiamini, alikuwa anaamini kwamba kuhusiana na rasilimali watu. Ndio maana yeye haya mambo ya uzazi wa mpango wala yalikuwa hamna. Kwa hiyo hilo ni la pili. Lakini huduma za afya zilikuwa bure. Kijana akitaka kuoa alikuwa anapewa dola 50,000 ya kuanzia maisha. Dola 50,000 tunaongea milioni 100 nao kwa ya kibongo bongo. Lakini mama mjamzito akijifungua anapewa dola kuanzia 5,000 mpaka dola 10,000 kwa ajili ya uzazi. Na maji bure, umeme bure, kila kitu bure. Jambo ambalo Marekani na Ulaya mpaka kupumua tu unalipia. Unaona? Kwa hiyo sasa Gaddafi kama Gaddafi alikuwa anataka hili ndilo alilete sasa Afrika nzima, ili Afrika yote iweze kuishi hivyo, wa Afrika waweze kufaidika na rasilimali zao. Lakini matokeo yake ndipo hapa, kwa sababu Gaddafi ameongoza pale miaka 40 pale Libya, ndo hapo wakaanza sasa hawa wazee wa demokrasia, wakaanza hayo mapepo yao ya demokrasia kuanza kuongea na watu wa Libya, kwa sababu hawatokagi moja kwa moja kuja kumvamia mtu ndani ya Afrika. No, wanatumia watu walioko ndani. Wakitaka kuua mtu ndani ya Afrika ambaye ni mzalendo, wanamtumia mtu aliyeko ndani ya Afrika kumuua. Na kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu baada ya kufa Gaddafi, aliyekuwa rais wa serikali ya mpito ya Libya alikuwa anaitwa Mahamudu Jabrili, alisema huu ndio wakati tuliokuwa tunausubiria. Aha. Kwa hiyo Onyesha hiki ni kitu ambacho walikuwa wamekipanga, na katika kukipanga wakahakikisha wamemuondoa mzalendo ndani ya Afrika kupitia pepo linaloitwa demokrasia. Nenda kaangalie leo hii Libya, maisha walionayo. Demokrasia waliipata, ila nenda kaangalie sasa hivi maisha walionayo. Ndio maana nikasema demokrasia ni uozo mtupu. Demokrasia sio mifumo yetu sisi watu weusi. Demokrasia ni mifumo ya mashetani weupe. Ndiyo demokrasia haswa. Imeletwa ikiwa na maana, imeletwa ikiwa na malengo fulani, ili waendelee kuiba rasilimali za Afrika, na akitokea mzalendo yoyote waendelee kuua. Jana hapa bwana mmoja alikuwa ananiambia, nasoma kwenye mtandao kuwa rais wa Madagascar Andry Rajoelina amekoswakoswa kuuawa. Kwa nini amekoswakoswa kuuawa? Utakumbuka ni nini? Ni virusi vya corona alipokuja na dawa yake ile. Lakini wakati huo huo mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kama unataka kukomboa watu wako you have to pay a price, kama Magufuli alivyolipa gharama. Na ndio maana Magufuli alikuwa anaongea kuwa nimeyatoa maisha yangu sadaka. Kwa hiyo ndugu zanguni, mahali popote ambapo demokrasia iliingia, ndio kukawa mwanzo wa fujo, ndio kukawa mwanzo wa machafuko, ndio kukawa mwanzo wa chuki, ndio kukawa mwanzo wa visasi. Na demokrasia ikiingia, utaambiwa anza kuruhusu watu wa UN wana wenyewe waanze kuingia huko. Na mahali popote UN walipoingia, ndio ilikuwa mwanzo wa machafuko, ndio ilikuwa yani, ili tunatakiwa tulielewe, hatukuwa na mifumo hii sisi ya demokrasia. Demokrasia ambayo unaambiwa huu ni uhuru wa kujieleza, unaweza ukajieleza tu chochote unachojieleza. Wanatuambia hivi ili hali wao kwao pia hauwezi ukajieleza chochote. Tulikuwa tunaangalia wale wafuasi wa Trump wamekamatwa, wengine wamefungwa maisha, wengine wamefungwa miaka 30. Okay, sawa. Kama Marekani kuna demokrasia, na hawa watu walikuwa wanapigania rais wao kuwa alikuwa ameibiwa kura, na mazingira kabisa yanaonyesha kweli Joe Biden ni kama aliiba kura. Kwa nini wamewachukua wamewaweka ndani? Si uhuru wa kujieleza, si demokrasia, si ni nchi ya kidemokrasia, si huyo Marekani si ndio kiranja wa demokrasia duniani? Kwa unaweza ukaona wanavyocheza na akili zetu. Gaddafi walisema ameongoza muda mrefu sana. Kumbe walikuwa wanajua kuwa Gaddafi anawafungua Waafrika. Kwa sababu Gaddafi alikuwa anataka na sisi tuwe na satellite ya kwetu sisi wenyewe. Na pesa, alisema pesa tunayo, tunaweza tukafanya, tukatengeneza satellite ya kwetu, mambo yetu ya Afrika yasiingiliwe na mtu yeyote, kama ambavyo wengine hawaingiliwi, wana masatellite ya kwao na kila kitu cha kwao. Haya, Gaddafi, watu viongozi wa Afrika wakamuona huyu mwenda wazimu, huyu ni mwehu, wakaona hakuna kuungana, tukiungana kwa nini tuungane? Walijua huyu anataka madaraka. Okay, yani kwa ajili ya watu, kwa ajili ya sisi watu wenu nyinyi viongozi wa Afrika, mngemsikiliza mzee Gaddafi, alafu tuungane tuwe kitu kimoja. Afrika yote iunganishwe iwe kitu kimoja. Afrika tutumie pesa moja. Ndio maana Gaddafi alikuwa ameweka shehena kubwa ya dhahabu ambayo ni alitaka kutengeneza fedha inaitwa gold dinari, ambayo hiyo ingekuwa na thamani kubwa sana kuliko pesa yoyote duniani. Lakini pili, kuipa thamani. Tatu, kulinda rasilimali zinazopatikana Afrika. Kumbuka 50% ya dhahabu ulimwenguni inatoka Afrika. Naomba nirudie, 50% ya dhahabu ulimwenguni inatoka Afrika. Lakini nchi inayoongoza kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu ni Ufaransa. Hawana mgodi hata huu mmoja, wameitoa wapi? Okay, nchi nyingine yenye shehena kubwa ya dhahabu ni Uingereza. Swali, wameitoa wapi? Okay, shirika la afya duniani na lenyewe lina shehena kubwa ya dhahabu, hawana mgodi hata huu mmoja, wameitoa wapi? Tia akili kichwani. Wewe Mwafrika mwenzangu, weka kichwani uweze kujua. Ndio maana nasema walikuja kuintroduce system zao au mifumo yao ya uongozi ambayo si ya kwetu sisi huku. Na baada ya kuwa introduced kwetu, tukaipokea ile mifumo. Tulivyoipokea ile mifumo, tukaanza kuweka matabaka ndani ya nchi moja. Hata hapa kwetu angalia sasa hivi kuna matabaka kibao. Nasikia yeye kiongozi huyu wa upinzani amekamatwa, na yeye huyu wa upinzani ameongea hivi kwa serikali. Kwa nini? Ndivyo ilivyo. Yaani wamefaulu kwenye demokrasia, pepo linaloitwa demokrasia.
Mtu mmoja aliniambia, mimi nilimwambia napenda sana, niliongea hapa kwenye kipindi fulani kuwa napenda sana uongozi wa kifalme kwa sababu kwenye ufalme tunamwacha mfalme yeye ndo ashughulike na watu wake. Lakini huku kwenye demokrasia watu ndo wanashughulika na kiongozi aliyeko huko kwenye nini, kwenye uongozi. Kwa hiyo nilivyoongea hivyo akaniambia akili yako ni finyu sana, hauna uwezo wa kufikiri. Demokrasia ni nzuri sana. Na yeye nikamuona okay, na yeye ni mtu wa aina yake, na yeye hauwezi ukambishia kwa sababu hayo na yeye ndio maoni yake, ndo upeo wa akili yake ulipofikia. Ndio maana nakuonyesha hapa mahali popote ambapo wazungu walikuja Afrika wakawaambia wale watu kuwa hapa hamna demokrasia, mnahitaji demokrasia, au kiongozi aliyeko madarakani anaminya demokrasia, ndio ulikuwa mwanzo wa machafuko, ndio ulikuwa mwanzo wa mauaji, ndio ulikuwa mwanzo wa chuki, ndio ulikuwa mwanzo wa kutengeneza vibaraka ndani ya Afrika kwa ajili ya wazungu. Tuna viongozi wengi Afrika ambao ni vibaraka wa wazungu, sio wazalendo. Ndio maana unaona akitokea mzalendo haraka haraka amekuja ameuawa, haraka haraka amekuja amenyongwa. Kisa nini? Kisa demokrasia. Hapa Tanzania tuliona rais huyu wa sita alisema kuwa anataka kufungua nchi ili wananchi wawe na nini, yani watu wanalia pesa zimekauka mfukoni. Sasa nikashindwa kuelewa, pesa zimekauka mfukoni, lakini bado tukawekewa utaratibu wa kukatwa makato tena. Hii si ndio inakausha zaidi? Okay, hiyo sio pointi yangu. Lakini akasema anataka kufungua nchi ambayo hatujui sijui nani alikuwa ameifunga, lakini akasema nataka kufungua nchi, mniache kwanza niifungue nchi ili tuweze kujenga nini, uchumi. Lakini anaongea hivi, kuna wengine huku wana demand new constitution. Tayari hapa tutakuwa tumegawanyika, kwa sababu badala ya kudimandi katiba mpya, kwa nini tusimsikilize rais aliyesema anataka kufungua nchi? Na kama kuna mahali anapokosea, si ndio nyinyi sasa wa vyama vingine, si ndo mahali penu pa kukosoa? Kwa sababu nakumbuka yeye mwenyewe alisema kwamba usitukane, ila jaribu kuikosoa serikali na toa njia, je, ifanye nini? Umeona? Na hata hili swala la nini, swala la tozo ambalo tozo ya nini ya miamala ya simu, tumeona watu wananchi wameongea na wamelalamika, na tayari rais ametoa maelekezo kwamba wanatakiwa warekebishe tena hiyo ikae vizuri. Lakini unaweza ukaona sasa hawa watu badala ya kuja kuongea vitu kama hivi, na kumbuka ndio Mbowe aliongea, lakini hasa na vitu vingine alivyoongea ambavyo hatukumuelewa tena, na vingine alivyosema chanjo iwe ni lazima. Wakati huo anaona tayari kule nini Uingereza kuna wanasema waliochanjwa, kuna kirusi kimekuja kinaitwa Delta, ambao wamechanjwa ndio wameathirika zaidi, wamekufa zaidi. Lakini yeye huku analazimisha chanjo iwe ya lazima. Okay, tuachane na hiyo. Lakini hapa naongelea hapa kwenye katiba mpya hapa. Anadai katiba mpya wakati rais alisema kuwa nahitaji nifungue kwanza nchi, tujenge uchumi na mambo mengine yaendelee, kwa sababu anaendeleza ile kazi ambayo Magufuli aliacha aliposema kazi iendelee, na tutaona. Unajua tusiwe wepesi wa kuhukumu, tumuache kwanza. Unajua muda utaongea. Wanasema muda ni hakimu mzuri. Sasa kuna watu wengine wameanza hapa kuongea, hamna huyo hawezi, sijui nini. Tuache kwanza ndugu zanguni, katika ukuu wa Mwafrika tunasema no, tusubiri kwanza. Mama ameongea kuwa kazi itaendelea. Sasa ndani hizi siku chache jamani, utaweza kumhukumu mtu? Nakumbuka kule Ugiriki kule zamani zile walikuwepo wale wanafalsafa wakina Aristotle, wakina Socrates, wakina Alexander the Great alikuwa ambaye ndio mfalme, lakini walikuwa na utaratibu. Anakuja kiongozi anawaahidi kwamba mkinichagua nitajenga barabara. Wanamchagua. Alafu wakiona ndani ya wiki moja barabara hazijajengwa, wanamuondoa, wanaleta tena mtu mwingine tena, wanamchagua tena. Na yeye akikaa mwezi wakiona maji hayajawafikia nyumbani wanamuondoa tena. Ndipo alipoingia sasa huyu, nafikiri alikuwa ni Socrates, ambaye alikuja kuwaambia jamani, uongozi ni kumpa mtu muda. Sasa nyinyi mkimchagua alafu wiki moja mtegemee haya yote aliyoyaahidi yameshatimia, hiyo haiendi hivyo. Mpeni muda, lazima tuweke period kwamba kuna muda huu tutampa mpaka hapa tumuangalie. Tukiona ameweza basi tutamuongezea, tukiona hajaweza tutamwambia basi we kaa, wacha tuchague mwingine. Lakini ukianza kuongea, maana nakumbuka hata wakati Magufuli ameingia madarakani, nakumbuka siku ya kwanza kabisa alianza na benki kuu. Alipoanza na benki kuu watu wakaanza, moto wa mabua, huyo hataweza hatafika. Nikawaambia watu no, tulieni.
Acheni muda uongee, nyinyi msiongee. Hamna, mbona hata fulani naye hivyo hivyo alianzaga hivyo hivyo alafu baadaye akazima. No, tulieni, acheni muda uongee. Tumpe kwanza hii miaka mingapi. Na kweli baadhi ya watu ambao nilikuwa naongea nao wakaja wakakiri kwamba ese kweli ulituambia tumpe muda. Kwa hiyo hata huyu tumpe muda. Tumpe muda kwa haya aliyoyaahidi tuone, sio kwanza kuongea, kwanza kutukana. Wacha tumpe muda. Muda huo tumpe, ingawa kuna wengine ndio hivyo, lakini muda ndio hakimu mzuri watu wanasema. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Kwa sasa nilichokuwa nakiongea hapa, unaona kupitia hii demokrasia namna inavyotugawa. Kiongozi wa nchi anasema anataka kujenga nchi na ikae hivi na hivi, alafu hawa wengine wanakuja wanaanza kusema no, tunataka katiba mpya. Na kiongozi wa nchi alipoongea kuwa no, kwanza katiba mpya sio kwamba sio ya muhimu, ni ya muhimu, lakini hebu tuiache kwanza, tujenge kwanza nchi. Wakaja tena na mengine. Hiyo sio demokrasia. Kwa nini? Kwa sababu lengo la demokrasia ni kuleta visasi, chuki, kuleta utengano, kwa sababu watu waliogawanyika hawawezi wakaja pamoja na hawawezi kuijenga nchi yao wao wenyewe. Kwa hiyo huu ndio uozo wa demokrasia uliokuja kutuulia wazalendo ndani ya Afrika na mataifa mengine. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, nakushukuru sana. Tafadhali endelea tena kutufuatilia hapa mahali ambapo napata makala mbalimbali, lakini na elimu hii ya ukuu wa Mwafrika na uzalendo wa kujitambua sisi watu weusi kuwa sisi ndio watu ambao tuliumbwa kwanza na Mungu, alafu sisi ndio tukazaa hizi kabila zingine na rangi zingine. Ninakushukuru sana, asante sana.